بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. المجلس الرابع عن ظلم الإنسان نفسه أيام العشر بفعل السيئات والقبائح وولوج المنكرات. Majlisi ya nne, kuidhulumu mtu nafsi yake katika masiku haya 10 kwa kufanya machafu na mabaya na kupenya katika mambo maovu. Anasema baada alhamdulillah, amma ba'du ayuha alikhwatu alfudala sallamakum Allah, fa inna ayyam al'ashri taqa'u fi shahri dhilhijja, masiku haya 10 yanatokezea katika mwezi wa Dhilhijja, wa huwa ahadu al-ashhuri al-arba'ati al-hurum, nao ni mmoja katika miezi minne mitukufu. Wa shahru al-hajj wa shahri yaumi Arafa, wa shahru yaumi Arafa, na ndiyo siku mwezi wa Hijja, na ndio mwezi ambao ndani yake kuna siku ya Arafa. Wa shahru yaumi an-nahri wa Eid al-Adha, na ndiyo mwezi unazungumzia sikukuu ya kuchinja na Eid al-Adha, Eid al-Adha ya kuchinja na Eid al-Adha ndio hiyo hiyo. Wa shahru ayami at-tashriq, na ndiyo mwezi uliokusanya yale masiku ya kuanika nyama, siku tatu baada ya siku ya kuchinja. Na Allah azza wa jalla amesema fi ithbati hurmati hadha ash-shahri wa baqiyati al-ashhur al-hurum, katika kuthibitisha utukufu wa mwezi huu na baki ya miezi minne, baki ya miezi mingine mitukufu, akasema inna iddata ash-shuhuri inda Allah, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah 12 shahran, ni miezi 12, fi kitabillah, kwenye kitabu cha Allah. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, tokea siku Allah alipoumba mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, katika hiyo kuna miezi minne mitukufu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msidhulumu ndani yake nafsi zenu. Wasaha ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala inna az-zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard, hakika muda umejizungusha kama vile ulivyo maumbile yake tokea Allah alipoumba mbingu na ardhi. As-sana 12 shahra, mwaka una miezi 12. Minha arba'at hurum, katika hiyo kuna miezi minne mitukufu. Thalathun mutawaliyatun, miezi mitatu inafuatana, Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram wa Rajab Mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban, na Rajab Mudhar ambapo baina ya Jumada na Sha'ban. Ala falnahdhar ashadd alhadhar an nadhlima anfusana fi hadha ash-shahr wa ghayrihi. Ndugu zangu, tutambue jambo la kutahadhari, namna ya kutahadhari kutodhulumu nafsi zetu katika mwezi huu na mwingineo, min al-ashhur al-hurum bisayiati wal khataya, katika ile miezi minne mitukufu kwa kufanya machafu na makosa, wal bid'i wad dalalati, na bid'a na upotevu, wal halafi bighairi Allah, na kuapa kwa siku wa Allah, wal fisqi wal fujur, na kufanya uchafu na uovu, wadhulmi wal udwan, na kufanya dhulma na uadui, wal qatli wal iqtital, na kupigana na kuuana, wal ghishi wal kadhib, na watu wakafanya ghishi, hasa wafanya biashara au walioko katika ofisi ya serikali au binafsi, walghiba, na kusema uongo na kufanya ghiba, walbuhtan, na kumzulia mtu mambo ambayo hakufanya, wanamima, na kumsengenya, walhasad, na husda, walghilli walhiqdi wattabaghud, na kuwa na fundo kwa Muislamu mwenzako na kumfanyia hikdi, kuweka kitu katika moyo wako juu yake na kuchukiana, walfujuri fil khusuma, na uovu katika kuhasimiana, wasabbi wallani walqadhfi, na kutusi na kulaani na kuwatuhumu watu uchafu wa zinaa, wanadhari ila almuharramati, na pia katika mambo ya kujiepusha kutazama katika vitu vya haramu, katika masimu yao, katika njiani watu wanapotembea, mtu akawa anapekua viharam, wa akli alharam, na kula viharam, wa ihdathi alfitan au ish'aliha fi nnas, na kuzusha fitna au kuichochea fitna hiyo kwa watu, watani fi alhukam wa itharati arraiyati alayhim, watusi watawala na kuwachochea Raia juu ya hao watawala, wa uquqi alwalidaini, na kuasi alwalidina wazee, au alwalidaini, qati'atu alarham, na kukata koo, wa ihtiqari nnas, na kuwadharau watu, tanaqusi min ansabihim, na kuwatia dosari kwa nasabu zao. Fa inna Allah jalla sha'nuhu qad zajarana wa nahana an dhalika shadidan fi al-ashhur al-hurum, hakika Allah aliyetakasika aliyetukuka ametukataza na kutugombeza kwayo ugombezo mkubwa katika mwezi huu au miezi hii mitukufu. Wa ja'alahu dhulman li anfusina, na akaifanya hiyo ni dhulma kwa nafsi zetu. Allah akasema fala tadlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika nafsi siku hizo miezi hiyo nafsi zenu. ولأن السيئات من البدع والمعاصي تعظم وتشتد وتكبر وتتغلظ في كل زمان أو مكان فاضل، na kwa kuwa maovu katika bid'a na maasi yanakuwa makubwa na yanazidi na yanakuwa na uzito katika kila wakati au sehemu ambayo yenye utukufu. Ayamul ashri minha fadil, na katika haya masiku 10 zamanuha fadil, muda wake ni mbora, bal min afdalil azman, bal ni katika kipindi ambacho wakati wake ni mbora zaidi. Wa hiya afdalu ayami sana, nayo ni masiku bora michana yake kuliko mwaka mzima. Siku za mwaka mzima zinazidiwa na ubora wa masiku haya. Na imethibiti kutoka kwa Qatada, Allah mrehemu, naye ni katika wanafunzi wa masahaba, akisema fala tadhlimu fihinna anfusakum, anasema kauli yake Allah aliposema hivyo, fa inna adh-dhulma fi al-ashhur al-hurum a'zamu khati'an wa wizran min adh-dhulmi fi ma siwaha, dhulma katika miezi hii mitukufu dhambi yake ni kubwa na mzigo wake ni mkubwa wa dhulma kuliko katika siku nyingine. Wa in kana adh-dhulmu ala kulli halin adhiman, hata kama ikiwa dhulma katika hali zote ni kubwa, walakin Allah yu'azzimu min amrihi ma sha, lakini Allah anaadhimisha katika jambo lake kila kitakacho. Amesema al-Imam Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah katika tafsiri yake anil ashhur al-hurum, akasema walakin Allah 'azzama hurmata haula'i al-ashhur, lakini Allah ameadhimisha utukufu wa miezi hii washarafahunna, miezi hii mitukufu na akaitukuza ala sairi shuhuri as-sana, juu ya baki ya miezi mingine ya mwaka mzima. Fakhassa adh-dhanba fihinna bit-ta'dhim, akahusisha dhambi ndani ya miezi hii kukuzwa, kama khassahunna bitashrifi, kama alivyoihusisha hiyo kwa kutukuzwa. Kwa maana dhambi inayofanywa katika masiku haya malipo yake ni makubwa maradufu kuliko dhambi hiyo itaifanywa katika siku nyingine. Fattaqullaha ibadallah fi hadhihi al-ashri al-mubarak, mcheni Allah enyi waja wa Allah katika masiku haya yaliyobarikiwa. Min jihati alhasanati, katika upande wa wema, biikthari ya kukithirisha, wa min jihati sayiati bitarkiha wa iqlaliha, katika upande wa uovu kuyaacha na kuyadogesha. Antum wa ahlikum kibaran wa sighara, nyinyi pamoja na watu wenu wadogo na wakubwa, thukuran wa inatha, kike kiume. Wa ainu ba'dakum ala dhalika, na saidianeni baadhi yenu katika hilo. Fa innaha ayamun qalila, ni masiku machache tu, lakinaha adhimatu al-ajri ala at-ta'a, lakini ujira wake ni mkubwa katika utiifu. Sari'atu rahil, ni mepesi kutoweka. Adhimatul wizri ala dhambi, yenye kubeba mzigo mkubwa katika dhambi ambayo mtu ataifanya. Wa hadha was'alu Allah an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana fiqhan wa 'amalan bi shar'ihi. Allahumma ighfir lana wa li abaina wa ummahatina wa jami' ahlina warfa' ad-durra 'anil mutadarririna min al-muslimina fi kulli ardin innaka sami'un mujib. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.